Mashindano makubwa kabisa ya mbio za magari barani Afrika kwa mara ya kwanza yatahitimishwa katikati ya shamba la miti SaoHill ambalo kiusimamizi lipo chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS.
Ndani ya SaoHill, msitu wa Iringa SaoHill, kuna fursa nyingi za uwekezaji. Kama tunavyoona leo tunayo magari haya yameenda kule Iringa, lakini kule kuna watu wangetamani sana wakalale pale Iringa wapumzike, alafu waanzie mbio zao pale, lakini tunakosa zile hoteli za kitalii ndani ya msitu wa Mafinga, au tunakosa zile ecology ambazo wangeweza wakalala. Na kwa hiyo tunawahamasisha watu ndani na nje ya nchi waje wawekeze kwenye hoteli za kitalii pamoja na makambi kwa ajili ya wageni kupumzika.
Lengo la kuleta hii mambo huku ilikuwa ni mwendelezo wa ile dhamira yetu ya kutangaza utalii wa nyanda za juu kusini. Haya ni mashindano makubwa sana Afrika, na kama nchi ikipata nafasi ya kufanya hili jambo pia inakuwa na nafasi kubwa ya kutangaza nchi katika maeneo mbalimbali.
Tumejiandaa vizuri wote, tunachoomba tu rally iende vizuri, kusitokee matatizo yoyote, basi mambo yatakuwa sawa sawa.
Yasri, how are you?
Fine, thank you.
How are things?
All okay.
All okay.
Yep.
How is the R5, by the way?
She's okay. She's fine. She's ready to rumble.
To
She's ready to rumble.
To rumble and to compete.
Yes.
And if possible to win.
Inshallah.
Mmefanya mambo mazuri, lakini mmetupa heshima kubwa sisi wana Iringa. Tanzania ni kubwa, lakini mkaona mfike Iringa kutuletea burudani hii, na sisi tuhakikishie tuko tayari kuanzia sasa miaka yote. Tumeona leo na tutaona kesho mashindano ngazi ya Afrika, lakini tuko tayari hata kupokea mashindano ngazi ya dunia.
Kumbe kuna utalii katika michezo, si tu kwamba tunaenda kushindana. Kumbe sasa sio kushindana, tunaenda kufurahia michezo.
Utalii tumezoea kwamba uko kaskazini, lakini sasa hivi milango inafunguliwa sasa kusini, nyanda za juu kusini. Wanairinga sasa nao wamepata fursa kuona watu kutoka mataifa mbalimbali, na kwao ni fursa kubwa sana, kwa sababu hao watu wanaangaliwa na dunia nzima.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.